Sasa hapa nitatoka kidogo nje ya mada ili katika kuleta ufahamu zaidi watu wafungukiwe. Nitatoka kidogo kwenye mada hii ili niwathibitishie wasikilizaji ya kwamba hawa jamaa zetu hawa wanaomwaga machozi na kulia kwamba wanaovioni watukanwa, mawahabi hawaheshimu wazee, Muhammad Idi asema hivyo, wala hawaheshimu wanawazuoni waliopita, mawahabi, wahabi katika ubora wake haheshimu mtu, hana nidhamu, hawaheshimu wazee na wanaovioni waliopita, hawana adabu yani. Khalifa Hamisi naeleza hivyo hivyo na wengine wanaosema hivyo hivyo. Sasa hiki kilio hiki na haya machozi yanayomwagwa, nataka muone kwa ni machozi ya urongo. Kwa nitalazimika nitoke kidogo katika hii mada hii. Hawa jamaa si wa kweli, kwa sababu katika mambo ya kustaajabisha kabisa na kushangaza kwa wakati mmoja ni kuwaona hawa watu wa tarika za kisufi namna wanavyotoa juhudi kubwa ya kuwatuhumu ahli sunnah wal jamaa as-salafiyun kwamba wanawakashifu maimamu na wanaozuoni wa Kiislamu, lakini wakati huo huo utawaona wanawakumbatia mashia ambao wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na maimamu wa ahli sunna kwa maneno mabaya kabisa na matusi ya wazi wazi. Narudia tena, naona hamjanielewa. Hawa wanalia kilio kabisa, mawahabi wanawatukana wanawazuoni, mawahabi wanawatukana mashekhe, hawa wana adabu. Zungumzo wanalia na vilio kama hivyo kwa Waislamu, wakitafuta huruma zao, wawahurumie juu ya uwahabi, maana uwahabi wakuwa tu, kila wakisema watu waongezeka tu. Yani hilo ndio jambo linalowaumiza, kwa sababu kila wakipiga kelele zao basi watu wanazidi kuwafahamu kwamba hawa hawana kitu, hawa watu wanaongezeka tu. Sasa itakuwaje vijana? Pambaneni, mudhihirishe haki. Alhaqu ya'lu wala yu'la alayhi. Sasa wanapolizungumza jambo hili katika kutafuta huruma za watu, lakini wanaonyesha sura tofauti na wale ambao ndio hasa wanaowatukana as-salafu salih, kuanzia maswahaba, tabi'in mpaka maimamu, nao ni mashia. Wanawatukana wazi wazi kwa lugha za wazi wazi, hazina kificho ndani yake. Sasa mimi nashangaa, si ndio hawa mnaosema kwa si nyinyi hamtaki watu watukanwe waliotangulia? Hawa si watukana maswahaba hawa? Yani wewe utakaomfananisha Abu Bakari na shekhe wako nani? Mfano, kwa mfano shekhe gani mathalan, shekhe kubwa kabisa hilo kwamba huyo kama Abu Bakar nani? Kwa daraja na ilmu na fadhila, nani utakaomfananisha? Au Umar ibn al-Khattab au Uthman radhiyallahu anhum, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali makhalifa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali hawa wanawatukana azwaju nabii sallallahu alaihi wasallam, ummahatul mu'minin at-tahirat, ummahatul mu'minin at-tahirat, wa mama wa Waislamu walio tahara, wanawake safi kabisa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fi dunya wa fil akhirah. Wanawatukana, wanamtukana Bibi Aisha radhiyallahu anha na Hafsa. Nyinyi ndio marafiki zenu, mwawapenda wenyewe. Sasa nani mbora hapa? Mfano tujalie mawahabi wamtukana mathalan nani tuseme al-faqih al-muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, ha? Au wanamtukana al-Attas, au wanamtukana al-Haddad, au mwingine yoyote katika wanawavyuoni wenu wakubwa katika upande wa tasawuf, au Ibn Arabi, au al-Hallaji, au Abu Bistam, au Abu Talib al-Makki, au Ash-Shadhili, au mwingine yoyote katika wanawachuoni wenu, Ad-Dusuqi, Ahmad al-Badawi na wengineo katika wanawachuoni wa kitasawuf. Tujalie wanawatukana hawa, mna ushahidi? Maana waliozungumza kina Al-Hallaji na kina Ibn Arabi ni wanawachuoni ambao nyinyi mnawakubali kwamba hao si mawahabi.
Bali wamefikia kumkufurisha Al-Hallaj na wengine wakamkufurisha Ibn Arabi na wengineo. Tuyache haya. Lakini nyinyi marafiki zenu hawa mnafanya urafiki na hawa watu wa aina hii hadi kufikia sasa mkawa mnahalikana kwenye hafla zenu. Mashia wakawa wanahudhuria kwenye hafla zenu na nyinyi mhudhuria katika, na masufi wanahudhuria kwenye hafla zao, na mara nyingine wakapeana fursa ya kuzungumza. Tunaona jishia limesimama na kilemba chake katikati ya hadhara ya maulidi pale azungumza, mfanya au shekhe katoka huko kwake, shekhe ambao Kisunni yuko katikati ya hadhara ya mashia azungumza umoja, lazima tuwe kitu kimoja. Kashapewa bahasha ya kaki hapo. Umoja upi unaotaka wewe? Eh? Mimi sijaona ubaya wao. Mimi nimekwenda mpaka Irani kawaambia wao wana Qur'ani yao. Misahafu ndio ile ile. Tayari kashazugwa ile akili yake. Sasa atakuwa kuwa finyanga finyanga hivi Waislamu, awafanya Waislamu wajinga wapumbavu wasielewa. Kumbe mtu achunga maslahi yake binafsi. Sasa hawa watu mnashirikiana nao na kukaa nao katika vikao, mara mwapiga picha pamoja, mwapiana mikono, mwakumbatiana, ha? Ishara ya upendo na umoja, mwachekeana, mwakenuliana meno, furaha kabisa, mmekutana wenyewe, ndugu, baba mmoja, mama mbalimbali. Ili hali mwajua kwamba hawa mashia wanawatukania watukufu wenu, wakiwemo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa azwajuhu ummahatuhum, wa azwajuhu an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Hivi ndivyo Qur'ani inavyotuambia. Na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mama zao waumini. Sasa wanawatukana hawa, una ushahidi? Subirini kwa hamu, mtapata ushahidi biidhnillahi alkarim. Tunachouliza ni kitu gani ndugu zetu kilichowasibu mpaka ikawa kitu hicho kikawatia upofu? Hebu tuambieni, labda pengine na sisi tuna uwezo wa kuwasaidia katika sehemu fulani hivi katika hilo tatizo ambalo limewasibu, kama ni la kimaarifa au kimali na hali. Hebu tuambieni kitu gani kimewasibu mpaka ikawa mmeingia katika mtego huo. Isitoshe, imefikia baadhi ya mashekhe wa tarika wamefikia kiwango cha kuwatetea sasa mashia juu ya uovu wao huu, wakawa wanadai kwamba mashia hawa humu mwetu, hawatukani maswahaba hawa, hawa hawamo hawa, hao ni mashia wa huko Ulaya huko na Marekani huko. Kuna kikundi kimetengenezwa na Mayahudi ili kilete mpasuko katika safu. Kwa hiyo hicho ndio kinatukana maswahaba, waonekane mashia kwamba watukana maswahaba. Kuna baadhi ya mashekhe wanasema maneno haya katika watu wa tarika na katika mashia pia wasema hivyo, kuonyesha kwamba hawa wahumu hawana neno. Na wengine wanadai kwamba wanatukana maswahaba ni mashia wa zamani wenye misimamo mikali. Hawa wa zamani sio hawa, hawa ni wenzetu sisi. Ona hapa akamtaja Abubakar radhiallahu anhu. Kwa hiyo kwa hilo ukawa wanafikia kiwango cha kuwatuhumu ahli sunna, salafiyun na wengineo ambao wanawabainisha hawa mashia kwamba ni watu wabaya, wanawatuhumu kwamba hawa wamekuja kuleta farka, kutufarikisha sisi. Sisi katika hafla zetu hawa wanakuja na kweli wapeleka michele, mafuta, kadha, watu wa pesa, hafla zafanyika. Kwa hiyo hicho tu basi imekuwa ndio kigezo au ndio mubarrir, kitu cha kuwatakasa watu hao na kuwafanya hawana hatia tena. Sasa kama kweli nyinyi mna mapenzi na Uislamu, mna mapenzi na watu wema waliotangulia wakiwemo maswahaba, maimamu wakubwa wa Kiislamu, mbona hampambani na mashia katika jambo hili la kuwatusi maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwatia kwenye ukafiri? Sasa mimi nataka niwakumbushe tu katika baadhi ya vitu. Je, ina maana hamjawahi kusoma vitabu vyao, yani vitabu vya mashia vilivyoandikwa katika lugha ya Kiarabu? Je, hamjasoma vitabu vilivyoandikwa na mashia wa Swahili kwa lugha ya Kiswahili? Je, hamjasoma vitabu vilivyokuwa vimeandikwa kwa lugha mbalimbali kama Kiarabu na lugha nyinginezo vikafanywa tarjama kwa lugha ya Kiswahili? Hamjawahi kuvisoma vitabu vya mashia kama vitabu kama mathalan Mikesha ya Peshawar, vitabu kama tafsiri ya Mayunga, Na vitabu vingine, Zao la Saqifa, Tarikhi ya Kiislamu, Meza ya Uchunguzi, Shia na Sahaba ya Abdullah Nasir. Hamjasoma vitabu hivi mkaona namna wanavyowatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hamjawahi kuona vitu kama hivyo. Sasa nyinyi mashehe wa vipi sasa? Masoma mawahabi tu mwezi muandamo, mawahabi mwezi muandamo. Haya wanaofanya hawa miaka ya katika waandika vitu vya kuwatusi masahaba, nyinyi mmekaa kimya, mwawafanya kuwa ndo marafiki zenu, mwajifanya hamnazo, hamjui kabisa. Ina maana hamsomi hata tafsiri hii ya Mayunga ambayo yagaiwa bure, ilikuwa yagaiwa bure, ilikuwa yatolewa tu. Mimi nilipata bure chapa ya kwanza, mtu kaniletea tu hii hapa. Chapa ya pili nilinunua pesa kidogo tu, na nasikia na mpango ulikuwa kutoa chapa ya tatu, sijui imeshatoka au bado. Hiyo tafsiri hii ya Mayunga imechapishwa Qum, Iran. Mule ndani katika tafsiri yake, mimi si mzuli uongo, katika tafsiri ya Mayunga ambayo inaitwa kitabu kinachobainisha, alipokuwa akiitolea maelezo aya ya 124 sura al-Baqara katika ukurasa wa 63 chapa ya pili iliyochapishwa na taasisi ya Ansarian iliyoko Qum, Iran. Na tafsiri hii sije kusema kwamba ni mawazo ya Mayunga peke yake. Hii tafsiri imepitiwa na kiongozi mkuu wa Mashia hapa Tanzania akiitwa Sayyid Said Akhtar Rizvi, na akaandika pale maneno yake kuja kwa lugha ya Kiarabu, alafu yakaikwa kwa Kiingereza, alafu ya Kiswahili. Anaisifia tafsiri akasema, huyu Mayunga ameandika tafsiri hii kwa muongozo wa Ahlul Bait wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hivyo kukidhi matakwa ya wale wanaotaka kukijua kitabu kitukufu kwa mtazamo wa Ahlul Bait. Kwenye ukurasa wa 8 kwa namba za Kirumi. Pia katika walioipitia tafsiri hii na kuisifu ni mshia mmoja akiitwa Dr. Ahmad Muhammad Al-Khatib Walamu, kaka yake Dr. Abdullah Khatib alikuwa ni mwalimu wa Mahadi Kisauni zamani, alitusomesha sisi Mahadi Kisauni wakati ule wa zamani, ilikuwa ni thana wetu. Kaka yake Sheikh Abdullah au Dr. Abdullah Khatib, kaka yake anaitwa Ahmad Muhammad Al-Khatib, mshia wa siku nyingi. Na yeye pia ameandika pale takridhi yake na kuipongeza hii tafsiri, akasema ni tafsiri inayotegemea mafunzo yaliyosihi kupatikana kwake kutoka kwa wenye meli zenye kuokoa, kutoka kwa wenye meli, yani zile safina, safinatun najaa au sufunun najaa, meli za wenye kuokoa, watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wazuri waliotoharishwa. Haya utayapata katika ukurasa wa 19 kwa namba za Kirumi. Sasa ukirejea katika tafsiri ya Mayunga katika ukurasa wa katika tafsiri hiyo ya Suratul Baqara ameeleza maelezo mengi pale, lakini katika mambo aliyozungumza anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliuliwa kwa kunyeshwa sumu, na waliomuua ni wake zake wawili, Bibi Aisha na Bibi Hafsa. Hizi tukikaa kwamba Mtume alifariki, wao wanavyoitakidi wanavyosema kwamba Mtume si kwamba alifariki tu hivi, alikuwa wake zake ndio waliomuua. Bibi Aisha ndiye aliyemuua, inasemekana ndio aliyemkaba koo hivi, kamkaba koo Hafsa, lete sumu, wakamlisha sumu Mtume. Sitaki, msinywishe, wakamnywisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafariki kwa sababu amepewa sumu na wake zake. Mnaelewa? Wanaambiwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu waujue uovu wa Bibi Aisha radhiallahu anha na uovu wa Bibi Hafsa radhiallahu anha. Tafsiri hii ni ya Kiswahili, iko mitaani, nyinyi mwajua. Walioipitia ni mashekhe wa Kishia haya wa Marekani hawa na Ulaya, mashia wa zamani, si hawa wako humu watembea. Rizvi ameshafariki, Ahmad Khatibu yuko, na hii ni tafsiri yenu. Bali katika tafsiri hiyo hiyo, kama sikumbuki ni ukurasa wa 63 wangapi, Ametaja wazi kabisa kwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ni mwanaharamu, mtoto wa zinaa. Hiyo ndani ya tafsiri. Wewe akiambiwa babako hivyo utakubali? Babako akiambiwa hivyo utakubali? Ha, haiwezekani kunitukania babangu. Ah, akitukanwa Umar si tatizo. Shekhe lako akiambiwa hivyo utakubali kwamba shekhe wako huyu mwanaharamu kadha? Si utapigana watu wewe? Ugomvi kweli kweli na dini utaweka pembeni. Sasa zaidi ya Umar, shekhe wako ni zaidi ya Umar. Ala tattaqillah, humuogopi Allah jalla wa ala? Leo mtu kama huyo na watu mfano wake ndio wakaa nao wewe mahali pamoja, waona ndio watu wa kualika katika hadhara yako. Na haya Mama Didi ayafanya, mimi simzulii, huyafanya haya, wanayojua wajua hili, na yeye mwenyewe ajua, na sisi tunajua, na kila anayefuatilia ajua, wanayafanya haya. Kadhalika amemtaja vibaya kabisa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu kwamba alimkimbia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lakini baada ya kuyasema hayo kwamba Abu Bakar kafanya hivi, Umar hivi, Umar ni mwanaharamu, fulika hivi na maneno kama hayo, Hafsa na Aisha wamemuua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumnyesha sumu. Sasa wakiyataja haya wao wanayapeleka kwa mawahabi. Kwa mfano alipomtaja Abu Bakari kwamba alikimbia katika kitabu chake Zao la Saqifa ukurasa wa 72 mpaka 73 asema, kumbuka katika madhambi makubwa ni mtu kukimbia vitani. Mayunga asema hivyo. Abu Bakar ni miongoni mwa hao waliomkimbia Mtume. Lakini kwa bahati mwenyewe anajigamba, yani anaendelea Mayunga anasema, lakini kwa bahati mwenyewe anajigamba kuwa ingawa alimkimbia Mtume, lakini yeye alikuwa wa kwanza kurudi kwa Mtume. Si haba, asema hivyo Mayunga. Mawahabi angalau watampongeza swahaba Abu Bakari kwa ujasiri alioonyesha wazi wazi wa kumkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwacha na akafanya bidii ya kuwa wa kwanza kurudi kwa Mtume. Mawahabi, mnanielewa? Si haba, mawahabi watampongeza kwa sababu Abu Bakari wa mawahabi yeye. Kwa mkiambiwa lugha hizo tu basi mwadalika kwamba huyo wa mawahabi huyo, sio sisi. Kwa maana akitajwa Abu Bakari kwamba huyo wa mawahabi, mawahabi sasa mpongezeni sahaba wenu. Na nyinyi ndio mwaona kwamba hamuhusiki, sio? Mwahesabu kwamba ni wenzenu. Akili ya vipi? Baada ya hapo pia katika surati Tauba alipoitaja aya 74 akasema hivi, kumbuka hawa ni maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao baadhi ya Waislamu wanaitakidi kuwa maswahaba wote ni waadilifu na ni safi. Qur'ani inasema kinyume na itikadi hiyo. Asema hivi Mayunga, mawahabi na vibaraka wao walijue hili kwamba masahaba wote si safi. Mawahabi walijue hili. Nilisema nitatoka kidogo katika mada, lakini lengo langu ni kutaka kuonyesha kwamba machozi wanaoyamwaga watu hawa ni ya urongo, si machozi ya kweli. Maswahaba maimamu watukanwa. Haya maswahaba sasa watukanwa. Sisi kwetu mmeshindwa kuleta ushahidi hata kipande cha karatasi kwamba Muhammad Abdul Wahhabi asema hivi, Ibn Baz asema vile, fulani asema hivi, amtukana mwana wa chuoni. Si swala kwamba amkosoa kwamba akakosea kwenye hili, kateleza katika hili, amekhalifu dalili, la, amtukana shakhsia yake kwamba fulani mwana haramu mathalan, au matusi, kwa maana kuna lugha za kimatusi, hata kama usiposema mwana haramu, usiposema mshenzi, lakini kuna lugha za kimatusi zinajulikana, tuonyesheni basi. Lakini hawa wamethubutu kusema wazi, bali wamefikia kuwakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ndio wanahudhuria kwenye hadhara zenu za Maulid, ndio nyinyi mnahudhuria katika hadhara zao, mihrijani zao, katika maandamano yao. Wao maandamano yao ya Muharram ya kwamba Husaini ameuawa, wao wanaitakidi waliomuua Husaini ni ahlu sunna, na wewe umo pale, mimi sunni bwana. Sunni wa vipi na ndio nyinyi mliomuua? Wao wanaitakidi hivyo, na hali ya kuwa Husaini ameuawa na mashia wao wenyewe ndio waliomgeuka, wakapata nguvu kutoka kwa watawala madhalim. Sasa leo mwageuka, mwajifanya mwawatetea masahaba wa Mtume, mwawatetea maimamu, Mwawapenda sana na mwawalia na mawahabi, kwa mawahabi watukana maswahaba au watukana maimamu, hawa waheshimu hawa. Je,